E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online kubwa zaidi. Kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa Official PMTZ_, lakini kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea kati ya Dulla Makabila pamoja na semaji Haji Sunday wa Manara ambaye saa chache tu zimepita ametoka kufunga ndoa na Zailisa. So Dulla Makabila ameendelea kwenye kile ambacho kinaendelea baada ya yeye kuweza kuitwa kwenye kituo cha polisi pale Oysterbay kwa ajili ya mazungumzo, wengi wakiguess kwamba huenda kitu ambacho kimempeleka pale ni utofauti ambao yuko nao sasa hivi na Haji Manara. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dulla Makabila ameweza kuandika hivi: sema nimegundua we mzee mnafiki sana, unaongea mkavu kabisa, yaani unagoma kabisa kuwa hujanishtaki wakati wewe ndio umeenda kunishtaki, umejichanganya, unatengeneza mazingira ya kujisafisha kwa kufanya interview na kusema hujanipeleka polisi, baada ya kuona Watanzania wamejua kama nimeitwa polisi na wote macho yao yapo kwangu. Sasa sikiliza nikwambie, mi sikuogopi wewe, naijua haki yangu na najua nini nafanya. Kwenye wimbo wangu hakuna sehemu uliotajwa wala kuimbwa. Nimeona niongee ukweli, Watanzania wajue kila kinachoendelea na wajue kuwa wewe ndio umekimbilia polisi kulalamika, ila umebadilisha dakika za mwisho ionekane sio wewe. Da. Akaika na emoji fulani hivi za kucheka. Na wewe kinachokuchanganya haujawahi kushindwa vita na vita zako zote huwa unawahaki watu ambao wanaogopa kujishushia heshima zao, ila mimi sikuogopi. Unavyotaka nataka kama vipi nipeleke tena huko, nipo tayari. Hapa alitaka kuandika nipo tayari, ila sio unakaa unajisafisha kwa wananchi uonekane mwema. Kama nakulea sana nenda mahakamani. Dulla Makabila ameweza kutuma ujumbe wake huu kwa Haji Manara kwamba ndio yeye ameweza kumpeleka kwenda kumshtaki polisi, na Dulla Makabila ndipo ambapo ameweza kuitwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na jeshi ni kwa namna gani ambavyo mambo yanakwenda. Lakini pia nikwambie tu kwamba vitu kama hizi zikifika kwenye mitandao ya kijamii ujue kabisa kuna namna ambavyo watu hawataki kuonekana wanyonge, yani kila mtu anataka kuwa mbabe wa mwenzake. Lakini Manara ndo hivyo, kama ndo yeye kweli amehusika basi ndo hivyo. Dulla Makabila amethibitisha kwamba ndo yeye amehusika kwenye kumshtaki na sivyo ambavyo alisema mwanzo, kwa sababu Haji Manara alisema kwamba kwenye video ambayo inaonekana Dulla Makabila anasema ana video chafu za Zailisa atazivujisha, na ndio kitu ambacho kimefanya jeshi la polisi kuweza kumtafuta Dulla Makabila na kumuita pale Oysterbay kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye. Lakini ndio hivyo, Dulla Makabila amegeuza na kusema kwamba ndio yeye Haji Manara amempeleka pale na ndio yeye ameweza kumshtaki, na kama vipi yeye haogopi lolote. Tusubirie tuone ni kitu gani hasa kitakuja kuendelea baada ya ile ambalo limeweza kutokea kwa siku ya leo. Lakini pongezi nyingi ziende kwa Manara kwa kuweza kufunga ndoa na Zailisa. Vipi, una lolote la kuongeza hapo? Mimi nikwambie tu kwamba sina la ziada, lakini kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni Official PM, till next time. E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online kubwa zaidi. Kusi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa Official PMTZ_, lakini kubwa zaidi tunatazama kile ambacho kinaendelea kati ya Dulla Makabila pamoja na semaji Haji Sunday wa Manara ambaye saa chache tu zimepita ametoka kufunga ndoa na Zailisa. So Dulla Makabila ameendelea kwenye kile ambacho kinaendelea baada ya yeye kuweza kuitwa kwenye kituo cha polisi.
Pale Oysterbay kwa ajili ya mazungumzo, wengi wakiguess kwamba huenda kitu ambacho kimempeleka pale ni utofauti ambao yuko nao sasa hivi na Haji Manara. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dulla Makabila ameweza kuandika hivi: sema nimegundua we mzee mnafiki sana, unaongea mkavu kabisa, yani unagoma kabisa kuwa hujanishtaki wakati wewe ndio umeenda kunishtaki, umejichanganya, unatengeneza mazingira ya kujisafisha kwa kufanya interview na kusema hujanipeleka polisi, baada ya kuona Watanzania wamejua kama nimeitwa polisi na wote macho yao yapo kwangu. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sikuogopi wewe, naijua haki yangu na najua nini nafanya. Kwenye wimbo wangu hakuna sehemu uliotajwa wala kuimbwa. Nimeona niongee ukweli, Watanzania wajue kila kinachoendelea na wajue kuwa wewe ndio umekimbilia polisi kulalamika, ila umebadilisha dakika za mwisho ionekane sio wewe. Da. Akaika na emoji fulani hivi za kucheka. Na wewe kinachokuchanganya haujawahi kushindwa vita na vita zako zote huwa unawahaki watu ambao wanaogopa kujishushia heshima zao, ila mimi sikuogopi. Unavyotaka nataka kama vipi nipeleke tena huko, nipo tayari. Hapa alitaka kuandika nipo tayari, ila sio unakaa unajisafisha kwa wananchi uonekane mwema. Kama nakulea sana nenda mahakamani. Dulla Makabila ameweza kutuma ujumbe wake huu kwa Haji Manara kwamba ndio yeye ameweza kumpeleka kwenda kumshtaki polisi, na Dulla Makabila ndipo ambapo ameweza kuitwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na jeshi ni kwa namna gani ambavyo mambo yanakwenda. Lakini pia nikwambie tu kwamba vitu kama hizi zikifika kwenye mitandao ya kijamii ujue kabisa kuna namna ambavyo watu hawataki kuonekana wanyonge, yani kila mtu anataka kuwa mbabe wa mwenzake. Lakini Manara ndo hivyo, kama ndo yeye kweli amehusika basi ndo hivyo. Dulla Makabila amethibitisha kwamba ndo yeye amehusika kwenye kumshtaki na sivyo ambavyo alisema mwanzo, kwa sababu Haji Manara alisema kwamba kwenye video ambayo inaonekana Dulla Makabila anasema ana video chafu za Zailisa atazivujisha, na ndio kitu ambacho kimefanya jeshi la polisi kuweza kumtafuta Dulla Makabila na kumuita pale Oysterbay kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye. Lakini ndio hivyo, Dulla Makabila amegeuza na kusema kwamba ndio yeye Haji Manara amempeleka pale na ndio yeye ameweza kumshtaki, na kama vipi yeye haogopi lolote. Tusubirie tuone ni kitu gani hasa kitakuja kuendelea baada ya ile ambalo limeweza kutokea kwa siku ya leo. Lakini pongezi nyingi ziende kwa Manara kwa kuweza kufunga ndoa na Zailisa. Vipi, una lolote la kuongeza hapo? Mimi nikwambie tu kwamba sina la ziada, lakini kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PM. Till next time,